Mchango wangu mimi
Jina baba ndio turekodi.
kwa jina naitwa Mohamed Ahmed Hassan au maarufu Mzimle, nawakilisha kaunti ya Mombasa na vile vile ni naibu wa katibu wa kitaifa wa NATEPA, shirika la madaktari wa tiba za kiasili Kenya linalowaunganisha. Naam, mchango wangu kwa jopo kazi hili nilipongeze na nipongeze county director wangu wa culture wa Mombasa County kwa kuniwakilisha hapa leo, kwa sababu amewakilisha jamii. Vile vile ningependa kutokana na niliyoyaona au kuyasoma katika maelezo haya tulioyaona mahali hapa, yametukutanisha hapa, kutiliwe manani zaidi hawa wajuzi au mafundi wa tiba za kiasili katika tamaduni zao ambazo zina manufaa kwa jamii yetu, nao ni waganga. Msishtuke mkisikia neno mganga, kwa sababu leo nitalifasiri. Limekuwa ni ulimwengu na kila sehemu. Mpaka leo watu hawajaelewa neno mganga. Mpaka leo watu wa feelings, watu wa dini na baadhi ya watu pia wamechanganyikiwa, lakini nimefanya vikao na wao katika sehemu tofauti, tumelitatua. Challenge, neno mganga ni lazima litumike katika utamaduni wa kutengeza afya na vile vile kutengeneza mwili wa mtu. Ni daktari wa jadi kama alivyosema mzungumzaji, aliyekuwa akitengeza na akihami au kuunusuru uhai wa mtu kabla ya sisi kujua mambo leo ya kisasa katika tiba hizi za kisasa. Sasa sikuona uzito wa kuchukuliwa katika maandishi haya huyu mtu daktari wa kienyeji ambaye ni mganga ana manufaa na faida nyingi sana kwa jamii, kutokana kama ilivyoelezwa hapa elimu yake ya kurithi kwa wazee na vile vile elimu ambayo tunaipata kupitia kufunzana asubuhi na jioni au kizazi baada ya kizazi. Ningeomba maneno haya yaitilie mkazo, au mtu huyu mganga ni daktari ambaye kazi yake ni kuagua. Nisikizeni neno langu vizuri. Difference na mchawi. Watu mpaka leo hawawezi tofautisha mganga na mchawi. Even nimeandikia bodi ya film duniani nikaiambia wanionyeshe mahali gani mganga na mchawi wanatumia jina moja kwa vitendo na kwa hata kwa appearance, kutokea kwake mtu kujitokeza. Hawa ni watu wawili hawawezi kaa mahali pamoja, ni kama vile askari na adui au jambazi. Hawa watu wanawindana. Mganga anatengeneza, mchawi anaharibu. Unaona? Mganga anarejesha afya, mchawi anavunja afya, anaiondoa. Kama wewe pengine huna ujuzi juu ya hilo, nipate mtu kama mimi ambaye nimepitia au nimefanya huo uganga kwa miaka 30 kurithi kwa mzee wangu maarufu Maalim Jamadar ambaye ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Mwi wa Mwema. Nimefanya kazi, nimeuona faida yake uganga kwenye tiba za mwili wa mtu na kwenye roho yake. Leo watu wanazungumza opposite, wanachukua uganga wanaofananisha na uchawi. Vile vile wanachukua vifaa vinavyomhusu mchawi wanamwekea mganga. So inaonekana hawa watu ni sampuli moja, hawa ni ndugu wawili waliozaliwa tumbo moja. Haiwezekani, mimi nakataa. Sheria hii impe nguvu mganga. Mganga ni mtu muhimu kwa jamii hii. Tupate nini? Tupate mwelekeo au namna ya nchi jirani Tanzania inavyomtukuza mganga. Nenda hospitali yoyote ya serikali, hata hizi za kisasa, huwezi sema nataka daktari wakakuelewa. Kitu atakuelewa ukisema nataka mganga au nataka mganga mkuu. Huyu ndiye daktari. Kwa nini kwetu